Inatokea tegemea nayo, kuna misimu, kuna msimu Sevilla wanaonekana anakuwa wa moto, kuna msimu wanapotea, kuna msimu manyambizo wa manjano wanaonekana wanakuja, kuna msimu wanapotea, kuna msimu Valencia anaonekana wa moto.
Yeah.
Kwa mfano msimu wa jana tumeona Girona alikuwa wa moto. Kwa kikubwa kinachotokea mwisho wa siku inakuwa ni consistency kwenye eneo la mwendelezo. Mwendelezo wako ukoje pale ambapo unakuwa umejipata. Kwa hiyo kwa sasa labda inawezekana wao wamechagua tu kupambania kubaki kwenye ligi kuu ya soka pale nchini Hispania.
Ndiyo. Yes.
Ligi ambayo rais wa La Liga wana Javier Tebas yeye anasema kwamba Real Madrid wanalalamika sana.
Mm.
Yaani watalalamika leo, watalalamika na kesho.
Okay.
Na hii ni kutokana na kile ambacho pia mwenyewe uligusia kwamba FC Barcelona wanaonekana wanabebwa.
Ukizitazama hivi mechi za Barcelona kidogo unaweza ukapata tabu namna jinsi ambavyo maamuzi yanatolewa na marefari.
Sasa leo hii Barcelona atakopo kazini kunako kombe la mfalme pale pale nchini Hispania, atakopo nyumbani FC Barcelona anacheza na Atletico Madrid katika mchezo wa nusu fainali ya mkondo wa kwanza ya Copa del Rey.
Yes. Ndio. Mm.
Kwa hiyo leo hii Barcelona kwa mara nyingine tena saa 5:30 usiku ana kibarua mbele ya vijana wa El Cholo Diego Simeone katika mwendelezo wa michuano ya Copa del Rey. Wao wakiwa hivyo, ligi ya soka pale nchini England inaendelea kama kawaida. Leo hii pia kuna michezo. Yaani leo hii ni Jumanne kama weekend, kwa sababu leo hii saa 4:30 Brighton Hove Albion atakuwa nyumbani anacheza na FC Bournemouth, lakini pia kuna game ya Crystal Palace mbele ya Aston Villa, kuna game pia ya Wolves atakuwa anacheza na Fulham, na kuna game ya mwisho leo hii itakuwa ni saa 5:15 Chelsea yupo pale darajani mbele ya Soton watakatifu kutoka mitaa ya St Mary's Park, si wengine ni Southampton. Kwa hiyo hizo ni mwendelezo wa ligi ya soka pale nchini England.
Nitakuwa na makosa gani kama leo nikimwamini Chelsea?
Leo anaaminika.
Anaaminika leo. Asante.
Baada ya milima mingi hatimaye leo hii yawezekana ikawa safi.
Lakini mpira ni dakika 90.
90.
Tuheshimu sana mpira wa miguu. Mara nyingi umekuwa ukisema hivyo.
Ndio.
Yes. Twende kwa tahadhari. Tukirudi nchini kwetu Tanzania, NBC Premier League, urejeo wa ligi ya NBC katika kipindi ambacho ilikuwa imesimama mpaka hivi sasa imeonekana ikivutia sana watu wengi kutazama. Tena sasa hivi rafiki yangu, watu wanatazama michezo yote. Unajua zamani ilikuwa mtu unatega mpaka usikie Simba ndo anacheza, usikie Yanga ndo anacheza, usikie labda kidogo kwa mbali Azam ndo anacheza. Sasa hivi michezo yote inafuatiliwa. Nini kimeongezeka kwenye ligi?
Maana kwa mfano saizi ndio ule muda ambao utakiwe, yani kwa mfano saizi watu bado mechi 9-9.
Mm.
Watu wamalize msimu. Kuna watu saizi ndio wanapigana kwamba kwenye 1 na 2 hapa nikimbie mstari wa playoff.
Yes.
Kuna mtu anapigana kwamba bwana nisishuke daraja. Yani mtu kama Ken Gold saizi kama anajipata, afu kuna watu wakazingua moja kwa moja na kutashuki daraja.
Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana pia hii imechagiza ushindani kwenye eneo hilo, lakini pia bado kwenye eneo la vita ya ubingwa bado vita mbichi.
Yeah.
Ukija pia kwa mfano mtu kama Azam anajua hapa ni kilege, mtu kama Singida anakuja nakaa kwenye nafasi yangu ya 4. Nafasi ya 4 ambayo pia Tabora naye anaivizia. Kwa hiyo inawezekana ndio imechagiza ugumu wenyewe. Ndio maana watu wamekuwa wakitazama. Pia mwisho wa siku bonus ya kila nafasi ambayo utamaliza. Kwa sababu kila nafasi ambayo ukimaliza kuna mzigo unaondoka na hadi timu ambayo inashuka daraja ina mzigo wa inachukua.
Kuna mabonus yanatolewa. Hmm. Kwa hiyo hakuna atakayetoka patupu hapa.
Magere, mtu ambaye anashuka daraja ana milioni 20.
Sio haba.
Kwa hiyo hii inachagiza pia ushindani.
Hmm. Okay.
Nje ya mengine yote ambayo huwa yanatokea tokea, lakini pia hiyo pia inachagiza ushindani.
Asikwambie mtu kuna boli fulani linapigwa, kuna mechi fulani zinachezwa na timu ambazo zipo kwenye danger zone huku, kwenye kushuka daraja huku, kwenye kucheza playoff, ziogope sana zile mechi.
Ndio maana saizi Kagera Sugar kocha amemwacha Dar es Salaam, timu ipo Kagera.
Unaona mambo haya?
Wameona hali mbaya. Prisons wanaonalia na ratiba, wanasema kwamba ratiba imekaa vibaya kutokana na eneo la geographical area kwamba inawakata. Lakini kwa hayo ambayo wanayazungumza, kubali tu kwamba mechi ya jana ni miongoni mwa mechi bora kunako ligi ya soka Tanzania bara. Mechi ya jana ya Simba na Azam ni miongoni mwa mechi bora ambazo zimepigwa msimu huu kwenye engo ya ushindani, kuanzia kwenye eneo la mbinu, namna ambavyo pande zote mbili walikuwa wanachagua kuswitch. Mwenye mbinu siku zote atafanikiwa, ukizidiwa kwenye mbinu ni nchare. Ndio maana mashabiki wengi wa Simba wanamlaumu sana Fadlu kwenye game ya jana kwamba kwenye eneo la sabu alikuwa wapi jana kufanya sabu.
Sawa.
Mtu kama Fabrice Luamba Ngoma anamalizaje game dakika 90?
90.
Mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior anamalizaje game dakika?
9.
Alafu huko upande wa pili unarudi kwa Rachid Tausi, watu wanauliza Lusajo Mwaikenda amalizaje dakika, lakini anampa maua yake. Muda ambao anajua kabisa Simba hapa energy imekata. Mnasimamisha vijana kama kina Zidane Sereri. Kile ambacho amekifanya Faisali sio kwamba amefanya tu bahati mbaya, kile kinatoka kwenye kiwanja cha mazoezi.
Wewe. Ile pasi aliyopiga Faisali inaitwa Longolesa.
Inaitwa longoleza.
Ikamkuta aliyetanguliziwa basi kufanya jambo.
Bwana, wakati tukielekea kwenye dozi hapa.
Ndio.
Hatuwasaidii ndugu zetu. Kuna jamaa ametuma ujumbe mrefu sana hapa.
Ndio.
Bwana, sisi sio wachambuzi wa mpira sisi.
Anakosea.
Wachambuzi na kina Kibe Shalom na wengine
utawakuta kwenye chimbo la michezo. Sisi tukimaliza tu uchambuzi ndio utaukuta pale. Sisi tunasimulia yaliyopo,
Sisi ni watangulizi tu.
Bwana.
Haya, twende kwenye dozi.
Sisi sawa na wewe.
Dozi ya asubuhi.
Yes.